Hapa unapunguza wese kwanza, unapunguza wese kwanza kwenye msosi yani. Yaani mafuta yote yanakatika. Usipende kula mafuta, mafuta yanaenda kugandaganda kwenye mifupa huko unapata matatizo ndugu yangu. Mafuta yanakata. Usisema oh, anakunywa mipombe, anakunywa mipombe. Mimi nakula, nakula ile mbaya. Sasa wewe nenda kale miguu yako ya kuku huko uje ufakamie mawiski. Utaunguza figo na maini, afu anze kuomba misaada. Mimi niko vizuri mzee.
Hauko vizuri dadangu, wewe ni mlevi na addiction yako ya pombe iko juu sana. Haiwezekani unaweka pombe kwenye chakula, kwenye supu yenye mafuta, alafu unasema inasaidia kuondoa mafuta. Mafuta is not a problem. Na kinachofanya mpaka leo unakuwa na hiyo afya nzuri, kinachofanya figo yako na ini lako visianze kuletea shida mapema ni kwa sababu hiyo supu unayokunywa. Sasa ini lako, mwili wako hauwezi kuvunja vunja pombe, iwe bia, iwe wine, iwe spirit. Kinachokusaidia uweze kuvunja vunja ni hiyo cholesterol unakula kwenye hiyo nyama. Hivi mnaelewa kwa nini watu walikuwa kunywa pombe wanaenda kunywa supu asubuhi? Wengi mlikuwa waelewi, ni kwa sababu ya yale mafuta. Mwili wako huna uwezo wa kuvunja hiyo pombe, lakini mafuta, cholesterol inaweza kukusaidia, ika gives energy kwenye organs zako, ikabidi energy kwenye tumbo lako, ikaenda kusaidia kuondoa matakataka. Figo, magonjwa yake huwezi kuepuka kwa sababu ama bia unaokunywa mapombe yanaingia humo. Magonjwa ya moyo huwezi kuepuka, magonjwa ya ini huwezi kuepuka, fatty liver. Kinachofanya una sustain kwa sababu ya hiyo supu. Watu kama wakienda hospitali wakiwa na matatizo yote wataambia oh, unakulaga supu na nani? Na acha nyama. Acha kunywa supu, alafu pombe kunywa kwa kiasi. Kunywa kistaarabu, usizidi. Unaweza kunywa kwa kiasi pombe? Huwezi. Sababu kwa kiasi what means kwamba unywe chupa nzima la whisky alafu unywe kikombe alafu nyingine umwage, haiwezekani. Utaiweka ndani, utakuwa unakunywa kidogo kidogo, unakunywa kila siku. Wine hiyo huwezi kunywa pombe kwa kiasi, huwezi. Kwa hiyo ni mgonjwa, lazima upate pressure, fatty liver, magonjwa ya figo, matatizo ya moyo, hata stroke. Hujaepuka chochote hapo. Hujaepuka chochote. In fact hiyo supu unaokunywa ndio inakusaidia kila siku. So supu inakufanya keep your energy. Ila wewe unasema pombe ukiweka kwenye supu inasaidia kuneutralize mafuta na mafuta yanaumiza mifupa. Cheni bana, ache kunywa pombe, kunywa supu zenye mafuta, enjoy nyama zenye mafuta.